Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti hii tumeona ofisi ya msajili wa hazina ikichangia shilingi bilioni 629 kutokana na magawio ya mashirika ya umma ambayo ofisi ya msajili wa hazina inayasimamia. Na Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kidhati kumpongeza binafsi msajili wa hazina Bwana Mgonja na timu yake yote. Lakini Mheshimiwa Spika, niombe sana serikali. Tulisema hapa kwenye taarifa ya kamati na naomba niseme hapa. Mpaka ninavyozungumza hapa yako mashirika 30 yasiyokuwa na bodi za wakurugenzi. Sasa kwenye mashirika haya, kwenye corporates, bodi ya wakurugenzi ndio kama bunge lako hili Mheshimiwa Spika. Unapokuwa na shirika ambalo lina management halina bodi, hata zile hoja walizokuwa wanazungumza kina Mheshimiwa Subira Mgalu za kiukaguzi, hata zikifikishwa kwa afisa masuhuli na bodi hakuna, tija inakuwa iko chini sana. Niombe sana serikali iongeze kasi na itengeneze mfumo mahususi wa kuhakikisha mashirika haya bodi zinapomaliza muda wake, basi kuwe na bodi mpya ili succession plan iweze kufanyika. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ni eneo ambalo ningeomba niongee kwa msisitizo mkubwa, ni eneo la kilimo. Mheshimiwa Spika, kilimo cha nchi yetu kina employ zaidi ya watu asilimia 65. Ndio sekta inayoajiri watu wengi zaidi. Lakini kilimo kina mchango mkubwa kwenye GDP ya nchi yetu, takriban asilimia 29.1. Tulipata taarifa hapa kwamba Benki Kuu imetenga shilingi trilioni 1 kama stimulus fund ya kusaidia kupata mikopo ya riba nafuu kwenye mabenki. Mheshimiwa Spika, taarifa nilizonazo mimi mpaka hivi tunavyozungumza, hata shilingi moja bado haijatoka Benki Kuu kwenda kwenye benki yoyote ya kibiashara ikiwemo benki ya kilimo. Nimwombe Mheshimiwa Waziri akija kuwind up hapa atueleze hii trilioni 1 iliyokuwa imetengwa na Benki Kuu kwa ajili ya kusaidia mikopo ya kilimo. Maana wote mnafahamu mkulima hapa ameongea Maganga, hizi riba anazoziongea kwenye mabenki ya biashara, wanakopesha wafanyabiashara, wanakopesha watu wenye security. Hakuna sehemu mkulima anaweza kupokelewa akakopeshwa, na kama atakopeshwa kwa riba hizi anazoziongea Mheshimiwa Maganga, hakuna mkulima anaweza kulipa. Na ndio maana tuliipongeza sana serikali ilivyotenga hii trilioni 1, tuliamini sasa mwarobaini wa mikopo ya kilimo unaenda kupatikana. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa pamoja na kwamba masharti yaliyotengenezewa ile trilioni 1 moja kwa moja yali exclude benki ya kilimo kwa sababu inakosa zile sifa zilizoainishwa kwenye masharti yale Benki Kuu, tungetegemea kuona mikopo hii ya kilimo kwenye mabenki mengine yanatoka. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri akija kuwind, na sio vyema kaka yangu Yanga mwenzangu kushika shilingi, lakini nitakuwa sina jinsi. Atueleze hii trilioni 1 ni wakulima wangapi wa benki ipi wameshapata mikopo. Inawezekana sisi watu wa Dar es Salaam hatuna wakulima, lakini tunazungumzia nchi nzima, tunazungumzia waheshimiwa wabunge wenye wakulima humu ndani, na sisi chakula cha Dar es Salaam kinatokana na kilimo cha nchi nzima. Kwa tungependa kuona jambo hili linafanyika. Mheshimiwa Spika, eneo la tatu ni eneo la sensa. Nipongeze serikali, maandalizi yanaenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, bado kuna kitendawili cha wale wataotumika kufanya sensa ile ya watu na makazi. Tumeona kwenye postcode. Postcode kule kwetu kuna asilimia imetekelezeka kwa utendaji mzuri na kuna asilimia imefeli kutokana na kupata watu. Kweli tuna matatizo ya ajira, kweli vijana wetu hawana ajira, lakini unapata mtu ambaye hana weledi wa kiutumishi, anapewa kazi kwa kuwa inaposhwa ataomba, lakini unakuta mtu anatoka Msasani anakuja kuhesabu watu Gongo la Mboto. Tija inakuwa iko chini. Mheshimiwa Spika, ni ushauri tu kwa serikali. Sensa za miaka ya nyuma zilikuwa zinatumia sana walimu. Walimu si tu kwamba wana weledi, lakini ni watumishi, wanaaminika, wanaishi maeneo yale, wanaheshimika na jamii. Kwani walimu wa nchi wamekosa nini? Wamekosa sifa gani kutumika kwenye maeneo haya? Na mimi niseme inawezekana tukachukua jambo hili kama tumetengeneza solution ya ajira ya vijana ambao hawana ajira, kweli tunataka kuwatetea, lakini tuangalie tija ya sensa. Na nitumie fursa hiyo Mheshimiwa Spika kutoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi sana kuweza kushiriki zoezi la sensa, kwa sababu sensa hii ndio inaenda kujenga msingi wa maendeleo na utengaji wa fedha za miradi ya maendeleo.
Mheshimiwa Spika, mwisho, sio kwa umuhimu wake, kumekuwa na kilio kirefu cha wafanyabiashara wanapoenda kutafuta TIN number. Mamlaka ya Mapato Tanzania inataka kuwe na assessment, kuwe na makadirio ya mapato, na akipewa TIN number ile robo ya kwanza alete marejesho, anazitoa wapi na hajaanza biashara? Kina Mheshimiwa Katimba wamewahi kuchangia mabunge ya nyuma, wabunge wengi wamechangia. Hivi kuanza na assessment ya zero tunapata tatizo gani? Ili mtu yule akianza biashara aje adeclare mapato, aanze kulipa. Sasa unapompa mtu TIN number leo, ndio maskini wa Mungu labda kastaafu ama hana ajira ama anajiajiri, kapata kiusajili chake, anataka TIN number, unamwambia wewe utaleta 400,000 kwa mwaka na robo ya kwanza ulete 100,000, anaitoa wapi? Ni kilio kikubwa Mheshimiwa Spika, ni kilio kikubwa kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wa nchi hii ambao tunaomba sana serikali iliangalie. Serikali ni mbia katika biashara hizi, mbia ambaye hatoi mtaji wala haachi kufanya biashara kwenye maeneo haya. Kwa hiyo inatakiwa afahamu kwamba mtu anapojitolea kufanya biashara ndio amejitolea kuwa mbia mpya, wampokee vizuri, watengeneze mazingira ya kumsaidia kufanya biashara ili akipata yeye na kodi imepatikana. Nimemsikia mheshimiwa mmoja amechangia hapa kuhusiana na FD machine. Kule kwangu na mfanyabiashara mmoja amenitumia message, amefungiwa biashara kule Kigogo Fresh Pugu. Unamfungia mfanyabiashara duka kwa kuwa hana FD machine. Haya sasa ashafunga, unapata wapi kodi? Kwa hiyo elimu itoke, lakini tuangalie mfumo mzuri wa kuwasaidia wafanyabiashara hawa waweze kufanya biashara vizuri. Kengele ya pili.
Sekunde 30, malizia sentensi.
Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia ni kushukuru wewe, sio kwa sura ile ya Mheshimiwa Maganga kwa kunipa nafasi ya kusema, maana nafasi zipo zinapatikana, lakini iendelee kuipongeza serikali kwa kazi nzuri inaifanya. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.